Gangana Info Channel. Subscribe now.
Nitakuwepo na Tabu Mtingati pamoja na mjomba Nambende. Sasa haya Mtingita, majina ya Kimakonde imekuwa ni shida kweli kweli. Bana, jikazeni, mko vizuri kweli?
Tuko poa sana.
Mmejikaza?
Tumekuja kutindinganya.
Sawa. Mara ngapi kuja Dar es Salaam kutoka Mtwara nyinyi?
Ba, mimi mara ya pili. Kijana huyu ndo jana.
Ndio leta kutoka jana. Jana ile.
Uone kote leva ile amekuja ili kuvunja.
Ila wewe ni mara pili.
Bandio.
Kwani umepita hapo daraja la hiyo flyover hapo unaionaje?
Magorofa nimeyazoea.
Mtwara ipo hiyo?
Nitoke wapi? Mimi naona magari tu mengi.
Kwa hiyo ukafika ukashangaa shangaa kidogo.
Ah, kabisa. Na nilimwambia dereva tupitishe hapa katikati. Tutoke TBC.
Karibuni sana, karibuni sana.
Asante.
Tumefurahi kuwa na nyinyi kwa siku ya leo.
Asante sana, asante.
Nataka tupige story kadhaa ili watu waweze kuwafahamu zaidi. Tunaona tu Instagram. Nyinyi kwanza mmekutana vipi? Ni ndugu ama ni wapenzi? Mjomba Nambende.
Naam, naam.
Na Kimakonde kinaruhusiwa 89.7 mnaruhusiwa kuanza kuandika message zenu. Wewe changanya tu.
Sasa hapa wala hakuna shida. Sisi wasi wapenzi. Lakini ni ndugu.
Ni ndugu.
Ndugu maana yake kwamba Waislamu wasema kwamba mkiwa pamoja ni ndugu. Waislamu wote ni ndugu. Sio mpaka utoke tumbo moja. Kwa hiyo kikazi dadangu ni naye, tunafanya kazi pamoja. Tumeanza muda mrefu sana kwenye kupambana mpaka hapa tulipofikia.
Na mlikutana wapi sasa?
Tulikutana katika ofisi yake, lakini mwenzangu amebahatika kupata ofisi yake, ana biashara zake. Kwa hiyo akanipigia simu, ndugu yangu njoo hapa, mimi nikaenda, bali tufanye moja mbili tatu, na wazo hili zuri. Maana hata mimi nilikuwa natafuta kile kwa sina jinsi ya kufanya, tukaungana.
Aha. Kwa hiyo Tabu ulimjua kama huyu naye anaweza kuchekesha, anaweza kufanya hii kazi ambayo mnaifanya ama ulimwoteaje?
Amna, mjomba Nambende ni mtu ambaye nimetoka naye mbali. Mimi kabla ya kufanya hii comedian, nilikuwa ni mwigizaji tu wa kawaida na nafanya vizuri sana, niko vizuri. Kwa hiyo na filamu yangu ambayo niliandaa inaitwa Tundu Bovu ambayo nimetoa 2005. Na juzi juzi nilileta hata kuishindanisha katika hizi sinema zetu kupitia Azam TV, lakini haikubahatika kupita. Kwa hiyo pale niliwahi kumshirikisha sini moja, alivunja sana. Nikasema huyu anaweza kanifaa nikifanya naye kitu. Kamuita nikamwambia, bwana, unajua sasa hivi nataka tuwe tu binadamu yeyote awe na akili ya kujiongeza. Mimi nakumbuka marehemu babangu aliniambia, unavyofanya kitu hebu jaribu ukiona kitu fulani unakifanya afu bado akiendi, tafuta plan B. Kwa hiyo nikamwambia mimi naona nikiongea watu wanacheka. Sasa nawachekeshaje afu inakuwaje nawachekesha wale wale niliokuwa nao katika nani? Nataka niwachekeshe na wengine ambao wako Dar es Salaam.
Watanzania wote au ikiwezekana dunia nzima.
Niwachekeshe waongeze CD4, maana CD4 sio kuumwa tu. Zile hata binadamu kawaida awe nazo, umeona? Nikasema ngoja tufanye hivyo. Kwa hiyo baadaye kweli huyu mshikaji akakubali, tukaandaa kipindi cha Ramadhani. Tumefanya Ramadhani kama mbona jambo linaenda. Nilishangaa sana.
Kwa hiyo ilikuwa nini mwaka huu?
Ramadhani. Ndio tulipoanza. Tumeanza na mimi kwenye Instagram nilikuwa na watu wachache sana. Japo nilikuwa na vituko vyangu nilikuwa navifanya lakini havikuonekana. Kwa hiyo nilivyoanza ile Ramadhani nampiga mjomba Nambende, Tandaimba huko imefanya, ikifanya huko na mimi nafanya, nikaona watu wanakuja kwa kasi na wasanii wakubwa wananiambia ongela ongezeni, lakini isiwe Ramadhani. Mjitahidi kufanya vitu tofauti tofauti.
Baada ya hapo.
Kwa hiyo kweli nikakaa chini nikaa naumiza. Hivi vitu mnavyovifanya ninavitunga mimi mwenyewe. Nakaa tunatunga. Lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu akajalia hapa katikati, unajua unapofanya kitu kizuri watu wanaona na watu wanakupenda. Akajitokeza meneja ambaye yuko vizuri na kichwa chake kiko vizuri, ana akili nyingi kuliko watu wanavyomfikiria. Akasema mimi nataka kufanya kazi na nyinyi. Kwa hiyo naomba tupambane vyovyote itakavyokuwa. Kweli tukakaa tukakubaliana. Sasa hivi tuna management nzuri, tuko crew ya watu watano, lakini mwanamke niko peke yangu. Na wachekeshaji ni wawili tu, mimi na mjomba Nambende, ila kuna mpiga picha wetu ambao unaziona zile picha anaitwa Daddy Golden Boy, na kuna video hizi clip ambaye ni Suma Singongo, ataingia muda si mrefu anakuja, yuko njiani. Tumekuja naye kama crew. Kwa hiyo ni tuko watano kama unavyotuona. Yeah.
Kutoka sanaa hiyo ya kuigiza serious, mwanzo usema ulitoa filamu yako mpaka kwenye vichekesho hii, unakutana na unaona kuna utofauti gani, na inabidi sasa kutokana na watu walivyoitikia hii ubaki tu kwenye vichekesho ama utarudi tena kule?
Hapana, msanii tunatakiwa ndo kama nilivyosema unajiongeza. Yaani mtu akiniita kwenye serious nitacheza kwa sababu ndio niko tutokea na nilifanya vizuri japo yani watu wakuona, lakini mwenyewe najua nafanya vizuri. Lakini kwa sababu sasa hivi nimekuja kwa kasi na watu wameipokea hii, kwa hiyo inabidi niende nayo. Kwa hiyo kama mtu atanihitaji itabidi nicheze kama hivi ambavyo
Na nyinyi ni wa Makonde kweli?
na play.
Na Makonde ni Mbeya kiasi hicho? Maana tunaona mwanzo ulianza kwa kasi ile ya umbea umbea, unampigia bwana jamani ameenda bwana kumetokea bwana hizi hizo.
Umbea. Labda niongee kitu, Tabu Mtingita sio Makonde.
Ah.
Mimi ni Mdengereko.
Mdengereko.
Wa Rufiji Muhoro. Baba mama wote wa Ndengereko. Ila Mtwara niko mwaka 1981 ndipo nilipozaliwa.
Ah.
Kwa hiyo nimesoma pale cheke darasa la awali la saba mpaka sekondari. Niko Mtwara. Kwa hiyo nikasema kwa nini wana Mtwara tumeishi nao vizuri. Tuna majumba kule, tuna biashara zetu. Ukikopa wanakukopesha. Ngoja kwanza niwatanie, maana ni watani zangu wale. Ngoja kwanza niwatanie.
Na tabia hiyo ya umbea umbea upo sana kwa Makonde.
Wa Makonde wanatindinganya tu vitu. Yaani wewe ukijifanya unajua kuvaa wao wanavunja. Ndio tabia wa Makonde walivyo. Yaani alafu wa Makonde siku zote wanakuwa yani ni watu wabishi, yani hawataki kukubali.
Ah.
Yani kubishana hapo anaweza kukuambia kwamba ngoja nikale alafu mkirudi tutaendelea tena. Ndio tabia ya Makonde.
Sasa mmeanza na kasi ile ya kupiga simu ya umbea umbea ile.
Ndio.
Lakini sasa hivi tunaona kama mnabadilika, sio tena simu ile, naona mnajiongeza vinginevyo hivi.
Hapana, swala liko vile vile. Unajua kadri siku unavyoenda unaangalia kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya. Kikija kwa wakati unakifanya. Umenielewa? Kwa sababu sasa hivi tuna umbea mwingi tumeuona. Umbea tumeuona kuanzia jana kule, tumeuona umbea lazima tuutindinganye. Tumeona vitu pale vimetindinganya tindinganya. Kwa hiyo muda wote wasubiri tunavidabula. Kwa hiyo wasubiri tu tunavidabula muda wote, na sasa tunavidabula hapa hapa tukiwa Dar es Salaam.
Muda wowote mnavidabula.
Muda wote Tunavidabula. Maana tumeona watu wanakopea kopea, yani wanakapila hatari. Kumbe ndo walivyo.
Kwa hiyo umesema mpo watatu?
Tuko tumekuja crew tuko watatu sasa hivi.
Ani crew nzima sasa mpo watatu?
Tuko watano. Ambao meneja tumemwacha kidogo ana dharura yuko Mtwara na mpiga picha ambaye yuko Mtwara, lakini sasa hivi tumekuja na video kamera yetu ambayo anatushuti.
Kamera yenu ambayo anawashuti, si ndio?
Ndio.
Kwanza wa Makonde kutamka maneno na kwa kwanza ni shida kwanza, eh?
Kabisa kabisa.
Ni kwa sababu gani? Mna meno mengi sana ama ni nini?
Unaona meno nje manambenda huyu ndio kinga kabisa. Huyu ndo mwenyewe alidumbe.
Na inabidi mfuatilie kila kitu ambacho kinatokea cha mastaa, vitu kama hivyo.
Kabisa kabisa. Ili vile tena ni vitaradadi.
Lakini ulisikitishwa kidogo na Aslay hivi kuachana na Tesi. Labda ungependa abaki na Tesi ama aende na yule mwalimu mwingine yule.
Kabisa, kabisa. Mwali wewe Tesi yule ana nyama. Nimemuelewa mwali yule. Ni mwali wa refu tu kuna
Kwa yule mwingine si ana nyama vile vile.
Wewe bwana. Wamezaa wale kuna mtoto pale.
Lakini vile vile unasikia tuna shughuli zako za ki MC, unafanya vile vile MC na inakuwaje sasa, unajitenga vipi na uone kama unakuwa unapiga sana mkwanja mwenzako na unabania hivi?
Jamani sasa hii iko nje kabisa. Tukiwa kwenye kazi tunafanya kazi, nikiwa kwenye MC najua unajua na wanasema kuigiza nako ndio kipaji, kuongea na mambo mengine ambayo watu wanayafanya wanayaona. Kwa hiyo na mimi nikajiongeza. Kwa hiyo nikiwa katika kazi najua sasa hivi nipo katika kazi za crew.
Endapo
Lakini UMC ni uko nje ya mambo yetu kabisa.
Kazi za MC zikizidi hivi inabidi inakuwaje sasa huko? Mimi niko busy, hizo zipo. Jamani Mende mkimpigia simu sometime kwenye MC hivi haoni kama inawakera hivi naye. Maana dili inakuwa nyingi sana sasa.
Tukushukuru umejia kutokea. Hii na tumeanza haijawahi kutokea kupiga simu kwa sababu nipo kwenye shughuli zingine. Iko Mungu amsaidie.
Watu wamepokeaje kwa mnajisikiaje labda mapokeo makubwa ya Dar es Salaam na Mtwara, na wapi mna mashabiki wengi sana?
Tunashukuru Dar es Salaam wamezidi wengi sana.
Dar es Salaam ni wengi sana.
Ni wengi sana. Tena sikutegemea kabisa kama tutakuta shabiki namna hiyo. Tena wakae chonjo kwa lile jana lile. La pale kwa Duma Mlimcity. Wakitona tukimbie, tutatenganya mambo vibaya.
Na jana mlikuwepo kwenye tukio lile
La uzinduzi wa filamu ya Nipe Changu.
la mzinduzi wa filamu ya Nipe Changu. Hivi filamu hii mnaizungumziaje, mnaionaje hii?
Ndiyo.
Kiukweli kabisa jana mlivyoangalia hivi. Kwa nyinyi wenyewe mna comment gani?
Jikaze.
Hiyo bwana. Vitu vidogo vidogo sana yani, lakini huyu jamaa amejitahidi. Na kama kuna watu watafanya kumfuata huyo, naamini vitu vitafika mbali sana, mambo yatafika mbali.
Mbona wengine wamelalamika kwamba filamu ilikuwa hamna kitu pale?
Kwamba ina kapila kapila.
Mmetoka Mtwara,
Unajua nini?
Ametindiganya sana.
Amedabula. Mbwembwe nyingi amedabula.
Kawaita watu kibao lakini
Wewe amejitahidi bwana, mtu apewe sifa zake. Unajua nikwambie kitu, mtu yote anafanya kitu kizuri hawezi kusifiwa. Siku zote ndio inavyokuwa. Kwa hiyo unaangalia, unafuata maoni ya watu na nini, lakini pale ilipofikia amejitahidi. Mimi nasema amejitahidi. Na hata jana ulivyokuwa na nyoji nilikwambia amejitahidi. Kuna vitu tu vidogo vidogo vipo ambavyo vimeonekana ni vya kawaida.
Na inabidi aligharimu kutoka kila kitu, wewe malazi, chakula walete kuja Dar es Salaam.
Kabisa kabisa, kabisa.
Na huduma ilikuwa nzuri sana.
Yani amesimamia show mwanzo mpaka mwisho.
Hajaweka katika guest za ajabu ajabu, ameweka
Hapana, yani unyunyu tulipowekwa pana unyunyu.
Mmeenjoy.
Pana unyunyu.
Pana unyunyu. Mmekula nini? Chips ama vipi?
Sausage.
Wanaume wa Dar mmeonaje tangu jana mlivyogundua mkiongea nao hivi? Wanaume wa Dar wakoje?
Hawana nguvu bwana.
Hawana nguvu?
Wananukia tu.
Wajana sana.
Sasa kutokana na hali ilivyo sasa hivi ilivyopokelewa vizuri sana na Dar es Salaam, na mpango sasa kuhamia Dar, manake wasanii wengi sana hata wa muziki wanatoka huko na kuja Dar hivi sasa, ama inakuwaje?
Mimi ngoja nizungumze kitu. Unajua si tumetoka, tujatokea Dar, tumetokea Mtwara. Sasa sitaki kuamini kwamba hapa ndo kila kitu. Kama sisi tumeweza kutoka kule na watu wamekuja umetuona, nini kina tofauti? Isipokuwa kwa sababu huku ndo kuna production nzuri, kuna hizi redio kubwa ambazo tunasifika, watu wanazisikia mpaka huko nje. Lakini mimi nachoamini kama tunakuja kama hivi, tunakuja tunafanya vitu vikubwa kama hivi, tunarudi kwetu, maisha yanaendelea tu. Maisha ni popote na kutoka ni popote pale.
Wasanii wakubwa wanaotafuta kiasi gani kwa ajili ya kuwashirikisha katika kazi zenu?
Asilimia kubwa sana. Kwanza wametupokea sana. Mimi jana pale Mlimani City mimi nimeshangaa. Yaani mtu anamuona msanii mkubwa lakini anamshobokea, anamuona Tabu Mtingita ndio yeye. Wewe mwenyewe umeona shangwe la jana. Umeliona. Mimi maana sitaki kuongea, nimepiga picha mpaka nikasema sasa sijui nataka kuwaje.
Watu wapiga sana picha.
Yaani picha zile zilinifotoa, nikafotoka jana. Yaani sijui, wewe mwenyewe umeona.
Kwa hiyo sasa ni sema ni star, inabidi uanze kuvimba. Mastaa wengi sasa hivi wanavimba.
Mimi sivimbi, siwezi. Mimi siwezi, napanda daladala, napanda bajaji, natembea kwa miguu. Yaani wataponiona wanichukulia kama mimi. Mimi siwezi kuvimba. Mimi napenda kucheka na kila mtu. Ustaa ule wa umepigiwa simu utaki nini, mimi si ukubali. Kwa sababu gani? Unavovimba ina maana unapunguza mashabiki. Stand akiwa hata kama ndio unatoka umetoka na watu wanakukubali, hebu jaribu kupanga muda wako kuongea na watu, kumsikiliza mtu shida yake na nini. Ukimjibu vizuri hauwezi kukosana na mtu.
Familia yako nyumbani, mume anasemaje kazi yako ambayo unaifanya?
Mume wangu yuko vizuri na ananisupport kwa asilimia kubwa sana. Na mume wangu na miaka 4 karibu 12, hana shida kabisa.
Miaka 12. Umejikaza vya kutosha? Watoto ni wengi?
Kijana yule sijui ajitumi mmoja.
Una mtoto mmoja. Changamoto gani ambazo mnakutana nazo kwenye kazi zenu ambazo sasa mnafanya hivi? Na labda mipango yenu ya kwenda mbele zaidi.
Changamoto zipo. Kila kazi na changamoto. Hata tulikotoka huko tumepata changamoto kubwa sana. Kwa mfano kama unaona Nabii avumi kwao. Lakini ukizungumzia Mtwara, lakini sasa hivi ndo wanaanza, yani mpaka wametupokea tu Dar na wao ndo wanasema, "Hey, jamani katoka mbali, katoka mbali." Umeona? Kwa nini pale pale wasianze wao afu wa huku ndo waseme wametoka mbali? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo changamoto zipo tangia tumeanza. Na changamoto kubwa tumeipata, unajua unapokuwa unaposti kitu usitarajie wengi watakisifia. Kuna wengine wataponda, kuna mwingine anasema mimi mbona sicheki, lakini kapita pale, ka comment, acheki lakini kapita. Kwa hiyo kacheka ku comment.
Okay. Na mna faida gani nyingine ambazo mnazipata zaidi hii ya kujulikana vitu kama hivyo kwa Instagram peke yake, ama mna hadi YouTube, ama ni faida gani nyingine ambazo mnazipata hapa Mjomba na Mende?
Faida tunazipata. Kuna vitangazo vidogo vidogo tunafanya ili kuendesha maisha. Iko tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nakuja kupata changamoto, kama ni kweli changamoto ni nyingi. Kuna wengine wanasema kwamba Mjomba na Mbende Tabu utamuweza. Lakini sio simuwezi. Mimi na Tabu tumeshibana. Na sehemu ya Tabu yani huyu hata baki mzazi hamuwezi.
Okay.
Umeelewa? Lakini mtu binafsi ndio leo mpaka Tabu asimuweze. Lakini Tabu ni mtu mmoja mzuri sana, ukikaa naye vizuri. Tunafanya kazi, hatujagombana. Kugombana anasema maisha. Nagombana dakika mbili, dakika mbili, mnaelewana. Sasa tutasukumana location, tutasukumana. Bana fanya bana, tutasukumana dakika mbili, tumekaa chini, tumeshoot, tumepost.
Kwa hiyo maisha yanaendelea kama hivyo. Tunashukuru.
Tabu, uliwahi kufanya kazi na Uncle Zuma ulipokuja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, Na labda mna mipango mingine ya kushirikishana zaidi na Uncle Zuma?
Ndio. Sana sana tumekaa tumefanya vitu vingi. Alafu kuna kitu nimependa. Tulivyoanza sisi nimeona kuna watu wengine wamekuja na wanashirikiana. Kumbe nikasema kumbe kolabo sio muziki. Kolabo kumbe
Hata kuchekesha.
Kuchekesha kuna kolabo. Kwa hiyo kama watu wanasema kuboost, tumewa boosting, yani tumewasogeza mbele. Kwa hiyo tuna mambo makubwa sana, tumekaa tumeshauriana na meneja wetu Kemkem, tumeongea naye. Kaambia kuna mtu tumekaa naye tumeongea naye hivi na hivi, akasema tutafanya kazi. Tumepanga kufanya vitu vikubwa sana.
Mna mpango wa kutengeneza zile CD, kuuza CD sasa ama?
Hilo ndo la kwanza. Baadaye tunataka tuangalie, tunataka tuvitoe kwanza vichekesho vile ambavyo yani hatutaki mtu apite sema mbona sicheki. Umeelewa? Mbona sicheki? Yani hatutengenezi tamthilia. Unajua kuna vichekesho vingine ni tamthilia. Unaona kabisa, lakini mtu ndio maana anasema acheki. Kwa hiyo tunataka tutoe CD, tunataka tufanye show kama comedian ambao Tutafanya Ya live yani ndio lengo kubwa ambalo tumepanga.
Nyingine. Mnaitwa ile mnapiga show. Hem, tupeni live moja hapa ya nyinyi wenyewe hapa. Kama zinguaneni kidogo, tinganganyeni hapo kidogo. Mtinginje sijui mnahitaji ile.
Tindinganya.
Tindinganya. Tindinganya hiyo ni kuvuruga ile bala.
Ni kuvurugana vurugana. Yani kuweka vitu tofauti tofauti.
Hebu mtinginye kidogo huyo Tabu.
Kwa nini Juma aende jana Duma alivaa nini?
Unajua mimi pale nimeshindwa kuelewa. Sababu mimi nikifika hapa atavaa suti.
Kwa nini sana anajiita hapa ana rangi nyingi za bluu, njano, kahawia. Kwa nini sasa jana nikashangaa hata rangi moja iko valiwa, amevaa majani.
Mimi nikaa hapa ndo amevaa makakamba. Makakamba top. Kwa nini makakamba haya?
Akanyata.
Lakini kazi.
Mtatindinganya hapa.
Lakini sio kwa ubaya.
Ba Smart boy anapojiita.
Na hiyo neno la jikaza hivi ilikuwa ile unapata sana umaarufu, ndio swaga yako ya?
Yeah. Jikaze. Sio kwa ubaya.
Sio kwa ubaya.
Yani vumilia lolote lile likitokea wewe jikaze tu.
Pamoja na ubaya bora ufanya kwa mtu.
Mimi najikaza tu.
Unakuja kupigwa.
Unajikaza. Yani hata ukipigwa wewe jikaze tu.
Unajikaze.
Wapo mama star ambao wanafuata DM wanaambia bana mnazingua, bana mnatuzingua vitu kama hivyo. Labda kuwapigia simu kwa namna mnavyofanyia.
Unajua wanajua sisi tunatafuta chakula jamani. Wanajua. Wanajua na watu yani kwanza naomba watusamee tu kwa tindinganya. Watusamee maana huko wamejipanga na mabodyguard.
Kwa hiyo unakesha sana Instagram, unajua nini ambacho kinatokea, mna mna
Kabisa. Yani mimi bora nikose kula kuliko kukosa bando la 2000. Niwaangalie wametindinganya nini. Kwa hiyo watusamee.
Sawa, tusikilize na hii hapa. Kwa hiyo wewe ni yani like hivyo yani. Kwanza hapo ndo kama dongo lilikuwa kwa Aunty Ezekiel hivi. Alikuwa anaonekana kwenye na gauni moja kwenye shughuli mbalimbali za misiba.
Alafu mimi sikunitindinganya kwa ubaya, yani angenijua mimi ndo shoga yake.
Kwa hiyo unamwambiaje Aunty Ezekiel? Atafute gauni nyingine.
Nampenda, hamna, nampenda Aunty Ezekiel ila avae vile vile, yani nimempenda. Unajua
Sasa gauni moja kila siku.
Si ndo mtindo aliochagua. Mimi mbona nina wigi langu ananibomoa kila siku, wigi moja hilo ndo langu.
Alafu ni wigi moja kweli?
Ndio, jikaze.
Sasa kwa nini usitafute wigi nyingine?
Ndio nilichopenda. Hapo nyinyi mnaona vitu vya nje vya ndani nyinyi mnavyojua. Inawezekana tunavaa kila siku. Kwa hiyo tusiogope vitu vingine, tujikaze tu.
Na seli yako ya hereni hiyo ni tangu zamani sana.
Napenda ile ni kubwa sana. Napenda. Tangia zamani niko hivi. Napenda kujipamba, napenda nini? Yaani napenda hivi.
Okay. Hii picha mliposti ilikuwa ina maana gani? Kuna Harmonize, kuna mzigo wa ndizi humu ndani, alafu kuna Steve Nyerere, vitu kama hivyo. Hapa ilikuwa inamaanisha
Huyo bwana alinitindinganya tu kwa sababu mimi nimeamka naona watu wananitagi tagi tu. Kuna jambo gani lilotindinganya tena eh? Nikasema ya Muna nirudi. Nikasema Mtume Muhammad. Nikiangalia najikuta nimepakiwa, nimejipodoa na rudi kwanza majuto kweli. Nilivyolia mimi msiba yule baba, kwa sababu mimi ndoto zangu zilikuwepo kabisa kwamba nisema nilikuwa namuombea kila siku Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo ilikuwa ni safari inatoka kwenye msiba.
Hii Tunarudi na zawadi na ndizi.
Aha, kwa hiyo huyu Steve Nyerere ina maana labda alishafungasha mambo yake.
Mafunzi gone ka Harmonize ndo alioshusha. Alishusha wapi?
Watu wanamsema sana bwana mzee huyu kwa misiba hivi watu kupata.
Wanamkosea bwana, wanamkosea. Unajua kuna mtu
Nasema kama anapiga hela eti. Lambi eti kweli.
Kuna mtu anakaa
Sasa mmetoka kwa msiba bora mmefungasha ndizi vitu kama hivyo.
Yaani hao ndio netu tindinganya mambo wenyewe, sisi hatuko hivyo.
Kwa hiyo wenyewe mna tabia hiyo kwa kifupi.
Kwamba ni kubeba na mizigo.
Mizigo ndizi nini, watu mmetoka kwenye msiba mshapiga hela hapa nyinyi.
Alafu huyo kaka wanankosea tu. Haiko hivyo. Haiko hivyo kwa kweli.
Okay. Na naona mmepata hadi deals za sijui bima, shirika la bima la Zanzibar.
Watu wa Zanzibar.
Ina maana ni wadhamini wenu ama ni nini?
Yeah. Tuna bado tuna mambo mengi tunataka tuyafanye. Sio bima tu, yani tuna vitu vingi tunataka tuvifanye. Lakini hao ni watu wa bima, shirika la Zanzibar, kuna nani benki ya watu wa Zanzibar vile vile, kuna yani mashirika mengi wana, yani tukirudi hivi maana tulikuja kwenye hii nani tukirudi tunakuwa tuna mipango mingi ya kufanya nao kazi.
Okay. Okay, sawa sawa sasa.
Na tunakaribisha, sio nini, yani sisi tunafanya kazi na mtu yoyote. Na tuko hapa Dar es Salaam, tunapenda tu tuwaambie. Yani mtu kama ana kitu chake atute tumtindikanie basi jambo liende.
Okay. Kama unaweza vile vile kupiga simu kwa kutumia 022 28 60 70 0 au 022 28 60 70 72 kwa 022 alafu 28 60770 au 022 28 60772, na tukipata simu za Mtwara zile itakuwa ni vizuri sana. Kama mlikuwa mmewachunia hivi sasa hivi nini, kama wameanza kuwa wako juu hivi ndio mnajifanya ile namna gani vipi? Kwenye line naona hapa kuna mtu hapa. Hello.
Halo.
Hey, habari yako?
Bwana, umebahatika kuzungumza na Mustafa Njiga nikiwa Mtwara Hinju hapa kata mpya na Nyamba hii.
Kutoka Mtwara huko eh? Hebu ongeeni Kimakonde kidogo.
Ya Mtwara.
Ama yeye sio Makonde.
Mimi Makonde kama kawaida Makonde.
Hebu piga uchidachi hapa kidogo.
Alo, mpe tabu huyo Mtingita kwanza.
Wewe mgonjwa wazimu, wewe mgonjwa nipe mimi na mbendo muoni.
Huyo hapa
Uchidati numbu wangu chidati.
Alafu wewe kwa lumwene.
Bangu nilikuwa somo au chidati neko.
Ba ndio ulivyo.
Bwana, mimi nafurahi sana kusikia sauti yako na kusikia pia ukiwa unahojiwa hapo TBC hapo, na nafurahi sana yani.
Asante, asante, asante sana pamoja.
Bwana, tena nafurahi sana kwa kuwakilisha mkoa wetu Mtwara, yani kwamba wewe unazungumza Kimakonde asilia yani.
Haya, sawa sana. Mni korosho hizo mkipulizia mnanigegaia.
Nakwambia yani ndo yani sasa hivi tunaokota, yani sasa hivi korosho zimeshaanza nakwambia.
Kwa hiyo ushaanza kuna nini kupulizia pulizia maana wadudu.
Ba, jikaze dada, jikaze.
Sio kwa ubaya.
Sawa sawa, shukrani sana.
Lini sasa kuja lini huku kwetu korosho?
Nyinyi mnalima korosho na nyinyi pia. Maana Mtwara sasa hivi naona korosho imekuwa nini?
Korosho ndio kila kitu Mtwara.
Kwa una shamba la korosho vile vile.
Tunayo walioacha babu zetu tunaendeleza.
Aha, okay, na noma. Hebu tuongee ukweli hivyo kidogo. Hapa tuko serious sana.
Sasa naliwa simboga alafu anaponoga.
Ulishawahi kula panya?
Ndiyo ninatafuna.
Panya buku.
Ndiyo anachomwa yule fresh. Yaani kama ndaza yani.
Noma sana. Ni msanii gani ambaye mnataka labda mfanye naye collab hivi, mfanye filamu naye na mnatamani sana, sema labda haijatokea hiyo bahati hiyo kwa Tanzania hapa?
Wengi sana, lakini ukimzungumzia mmoja utakuwa unatukosea, lakini wapo wengi sana. Tunatamani kufanya nao kazi. Wengi wasanii wazuri wapo kabisa na wanafanya vizuri.
Wachekesha kwa mfano
Kwa mfano kama jana Duma, nilitamani hata mimi pale niwepo.
kwenye ile filamu yake eh?
Nifanye mambo yangu pale Pashaba huko pale ningetindinganya mimi pale. Nilitamani sana ila kafanya vizuri, nimemkubali sana. Yule mama kacheza vizuri, kacheza uhalisia, Mboto alikadhalika. Mboto naye ni mtu ambaye mimi namwamini afu namkubali. Naweza kusema baada ya majuto inawezekana Mboto. Mjomba Mpende.
Jomba Tabu.
Ramadhani ya leo kuna ilivyonifanya fanya.
Nini tena?
We, yani unaponiona hapa mpaka masikio yameziba. Sasa mjomba Nambende, tatizo wewe unauya eh? Yani mimi niliko huku niko mbali na msikiti.
Ndio.
Nikasema nikupigie Tandahimba huko, inawezekana vitu hivyo vimefanya.
Sasa Jomba Tabu, kwani huko Mtwara mjini naimba huko Masasi yale yale?
We kwetu Mtwara mjini mashe wanauya, wanataka mpaka 12 na dakika 45. Wasichofanya na robo tukafutulanga kitu gani?
Basi ngoja kidogo sasa hivi watu watafanya fanya jambo lile.
Ba nipe imani bwana, kasoro ngapi na imefanya huko?
Bado mbili.
Mtume Muhammad kufa leo.
Bado mbili.
Inatokea hiyo, saumu imekaza sana. Alafu inabidi ulizie hivi mkoa mwingine.
Sana sana.
Kama angekwambia bana huku kitu tayari vipi?
Ilibidi nifanye.
Ile kitu si mpaka mwezi wa upande huo utakuwa. Jua mpaka lizame. Haukuwa na fani yoyote ya mwanzo kufikiria kuimba taarabu hivi? Maana umefanana fanana nao sana.
Unaanza mtanifananisha na Mange Kimambi hapa ikawa shida. Mimi sitaki nyumba napende. Anaanza kunichokonoa.
Bwana, mnamjua Mange Kimambi?
Wewe. Mimi ndo sitaki kabisa.
Mnataka kumuona siku moja.
Hata wewe tumesema saa ngapi?
Ukimwona utamwambia nini?
Hatutaki. Tumuone.
Piga simu kuhusiana na mambo yake anavyofanya.
Kijana wejikaze, tuendelee na mambo mengine.
Tabu, neno la mwisho basi kwa mashabiki zenu hivi.
Da, tunawapenda sana na tunaomba watupokee. Tuko Dar es Salaam jamaa, tuko Dar es Salaam.
Mpo mpaka lini hivi?
Tupo mpaka Ijumaa. Tupo mpaka Ijumaa. Nadhani Jumapili ndo Mtwara mjini. Kwa hiyo mwenye kazi yake, mwenye kitu chake chochote, tunafanya kazi kwa hali yoyote. Tunajua sasa hivi maisha yalivyo. Kwa hiyo hivyo yani.
Wewe ni Simba ama ni Yanga mjomba Nambende?
Halo. Ya kwanza kutaja hii.
Yanga, ni Simba.
Kwanza kutaja bwana.
Wewe vipi? Wa Makonde onge ya Yanga.
Yanga ila sijui mchezaji hata mmoja.
Lakini leo anacheza leo.
Nani wapi wanacheza?
Yanga taifa hapo.
Wewe sasa kiingilio.
Inabidi muende. Bwana kiingilio shilingi ngapi? 3,000 tu.
We che. Wanapika ugali.
Wewe vipi? Wewe unataka ugali tena? Tunashukuru sana bwana. Asante sana, karibuni sana.
Asante sana. Tunafurahi sana kwa kutupokea TBC. Tumewapenda. Tunaomba jamani, vichekesho ndio hivyo. Tunajua tunawachekesha, tunajua. Na tunawaahidi tutafanya vitu vikubwa sana. Tupo Dar es Salaam. Tupokeeni.
Sawa, shukrani sana. Basi inabidi mtupe 5 hivi. Gonga 5 hivi. Ndio maana mmeenda jikaze.
Kazi yangu kujikaza.
Tano hiyo.
Jikaze.
Mimi kujikaza kazi yangu.
Ndio maana mbele collab nyimbo yetu.
Ndio.
Akasema wechula.
Wategemea wali kasaula.
Mama wechula, wategemea bali kasaula.
Chula. Wategemea wali kasaula. Mama chula.
We mgonjwa Hiyo verse chorus.
Wategemea wali kasaula. Chula.
Wewe nyimbo kama ya chama.
Chula. Chama gani?
Gangana Info Channel. Subscribe now.